Niko uwanjani huku.
Bana mzee, ngome imemalizika kama hivi, mnaondoka na furaha 4G bila shaka muliimisi toka msimu huu uanze, si ndio?
Ngoja nitakupigia hapa. Nitakupigia hapa huko kojoa kwenye nani TV mbalimbali hapa.
Yes, ni kweli. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Wana Yanga, kwa namna ambavyo tumepiga pira hatari, pira gusa moja achia twende kwao, hawajaridhika na kilichokuwa kinaendelea.
Ngoja ngoja naongea.
Rudi ndani kaangalie, wana Yanga bado wamejaa kwenye viti, hawataki kuondoka. Wanaona kwamba mpira umechezwa dakika 40, kumbe ni 90 na zimeongezwa 3, lakini bado majukwaa yamejaa, watu wanataka kuendelea kuona burudani. Kwa kiasi gani pira limeguswa moja achia twende kwao. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Yanga yenu wana Yanga ndio hii. Yanga ambayo majini yametoka mganga yuko hoi ndio hii. Unaiona ni kiasi gani Yanga hii sasa? Hakuna hata chembe la jini. Dadeki.
Majini yameondoka.
Yameondoka yote. Mimi nakwambia yametolewa majini 60. Jini moja lingine linafanana na Mandala. Bonge moja la majini yametolewa. Ndio maana unamuona Dube. Na niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Utamaduni wa sisi Dar es Salaam Africans ni kutoa sadaka kwa watoto yatima na watu wengine. Leo Kizinga mimi na wenzangu tumekwenda kutoa sadaka kwa watoto yatima kwa lengo la Mungu. Tunamshukuru, Yanga yetu imerudi upya. Yanga ya watu wa Burundi, Yanga ya watu wa Ethiopia, Yanga ya Watanzania wote imerudi, ndio hii Yanga we.
Baba sema sema baba sema.
Kitu kimoja wana Yanga, tuna kila sababu ya kumshukuru Engineer Hersi.
Hadi umeenepa Kizinga.
Amefanya kazi kubwa kuhakikisha anaitoa Yanga kwenye mikono ya watekaji wasioonekana usoni. Amefanya kazi kubwa mno. Yanga ilikuwa imetekwa. Yanga kila mchezaji akigusa mali, mali haionekani. Dube anachukua mali anadondoka, akina angalia sasa hivi Dube anavyonyumburika kama kambale, akipita huku, pita huku, pita huku.
Burudani kabisa.
Hatari! Hii ndio Yanga tunayoitaka sisi.
Wanasema kila mtu ashinde zake.
Kila mtu shida zake. Na hili nikwambie kitu kimoja. So anasema kila mtu ashinde zake. Tayari wameshaanza kuogopa. Wao wametia mtu 5 kwa ngapi? Kwa 2.
Kwa mbili.
Sisi tumetia mtu 4 bila kitu.
Yai.
Na mimi nilikuwa nawaambia siku zote, mnapotuona sisi mafuadi wetu wafungi mnaongea, yani kuna ile lugha wanasema kamdomo. Kamdomo. Walikuwa wanapiga kamdomo, lakini mwisho wa siku tumewaambia leteni striker wenu ambaye amekwenda kujisafisha jana hivi. Lakini muulize ana goli ngapi?
Kwala.
Ana goli 4.
Wanaombewa lakini bado
Hasa goli 4 ana tofauti gani na Baka? Yaani Baka yuko mbio na kiatu hichi kisipokwenda kwa Dube kinakwenda kwa Baka.
wanaombewa lakini bado anashindwa ushindi Dube.
Anakichukua.
Saluti. Asipochukua Dube
Anachukua Baka.
na goli zake 4.
Na kiatu anakipiga sauti. Sio 4 tu.
Baka anachukua kiatu kama umeongea vizuri.
Kama Baka anatia chuma 2 leo, zinazoendelea na chuma anatia chuma ngapi? Ah, Baka we. Yaani sisi tunafungaji mpaka mabeki.
Ana goli 3. Muulize Shemaloni ana magoli mangapi?
Mabeki wanatia kamba.
Hamujasikitika baada ya kuona utambulisho wa Elie Mpanzu kwenye mchezo wa jana, pengine wanasema ni adui mwingine wa mabeki kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Baka ana magoli 4, Shemaloni ana mangapi?
Huyo ni adui wa mabeki wabovu. Hawezi kupita kwa Ibrahim Bacca. Nakwambia hivi, yani kwa Baka na sio tu kwa Baka. Unaweza ukaona ni kiasi gani German Machine anavyoweza kusambaza upendo kwa watoto wadogo. Unaweza ukamuona Kibabage amepewa nafasi. Leo ilikuwa mabeki wote wa kulia na kushoto ni matajiri wafupi duniani kuliko wote. Kulia kuna Kibwana Shomari, kushoto kuna Kibabage. Wote ni warefu. Hupiti, unapita wapi? Umeelewa? Dakika za mwisho anamweka Boka. Na Boka anavyoingia mipira ya juu ndo anaokoa, lakini ya chini walikuwa wanapitisha kwa watu warefu.
Bwana, shukrani sana.
Eh bwana, asante sana.
Naona mmemfukuza Mandala leo.
Ndio Mandala, popote ulipo wewe ni humu ndani KMC Stadium, hatuwezi kukaa na watu waharibifu wa viti vya serikali. Mandala, nilitoa taarifa, mtakapomuona popote Mandala, shikeni, fukuzeni. Huu uwanja umetengenezwa na serikali ya manispaa ya wilaya Kinondoni.
Kinondoni.
Hatuwezi kuweka watu wa hovyo, na nimetoa taarifa. Ukimuona shabiki yoyote wa Simba humu, mechi sio yake. Ukiona anashika kiti, hata kama anataka kuinuka, kamata. Anaweza kama anataka king'oe wewe.
Anasema mnataka kumloga Mandala.
Tunataka tumloge, anataka jiloge mwenyewe, mechi sio yako, unakuja kufanya nini? Mimi nimetoa taarifa. Kamata, ukiona mtu yoyote humuelewi kwenye mechi ya Yanga anakuja na kibegibegi chenye asili ya vitu ambavyo matunguli tunguli, shika huyo mbaya wetu huyo, fukuza, toa nje, kwa sababu tayari wameandaa mpango wa kuleta waganga wao kwenye mechi zetu. Tunadili nao hao.
Umekiona kiwango cha Kibwana Shomari? Maana mashabiki mko wanapiga kelele.
Sio Kibwana Shomari alikuwa anaharibiwa na Gamondi, na ndio maana watu wa ubaya ubwela wameanza kumteka Gamondi, wakamtia ubaya ubwela, akaanza kuwa hawatumii wachezaji wetu. Hivi mali kama Kibabage unaiachaje? Mali kama Kibwana Shomari unaiachaje? Kibwana Shomari, angalia mpira aliocheza.
Na mimi nakwambia mechi ijayo man of the match ni Kibwana Shomari.
Matumaini ya ubingwa yapo?
Sana, hasa anaachaje? Lazima wakubali. Tumekubaliana ni mara 4. Wewe una mara 4, mimi nina mara 3 na kwenda kuchukua mara 4. Utake tutakulazimisha, usitake tutakuweka. Ya. Na pale yupo juu ataachia nafasi. Yaani hata utafute mtu gani wa kuongoza pale. Yule Mpanzu ukimwangalia ni mchoyo. Anachukua mali, ana drive, anaingia ndani, ana force apige yeye. Uuze jina. Wapo watu wamekuja wanataka kuuza jina mpaka leo wako mifukoni.
Wakina nani hao?
Sibribo Fernandez, Mavambo. Mavambo alikujaje? Kila mtu Mavambo. Kila mtu Mavambo. Lakini Mavambo huyo huyo mpaka sasa hivi dimba la kati pale katikati.
Kwa Mavambo ana magoli mangapi?
Wewe mchukue mtu kama Awesu, mchukue Kagoma.
Mavambo ana magoli mangapi?
Mimi nakwambia mtakuja kukubali maneno yangu. Kunakoelekea atakayelitawala dimba lile la katikati atakuwa Kagoma mzawa huyo. Awesu watatawala wazawa pale.
Kiwango cha Elia Mpanzu umekionaje kiwango chake?
Ana kiwango kizuri, ni mali itawasaidia. Ni mali itawasaidia kwa sababu ni winga ambaye ana uwezo mzuri, ana uwezo wa kunyumbulika, ana uwezo wa kudrive kulia na kushoto, anapiga miguu yote, anaweza kaingia kila engo. Lakini shida ya kwake yeye ni nini? Ni uchoyo. Akiachana na hivyo vitu, kwa sababu jana amedrive mara mbili ana force kupiga mguu wa kushoto, lakini pale kati kulikuwa kuna mtu hapo naongea kitaalamu sasa kama mwalimu wa mpira. Lakini akizidisha sana, akitufuatilia sana, nikiona kama ni mali sana, na sisi tunaroga yule. Tunamroga.
Unamwambia nini Ahmed Ally?
Tunamroga Mpanzu kila tahuni tunaroga kama tulivyomroga nani Mutale. Hey, Mutale tumemroga yule. Jina lake tuliliweka kwenye kikoba mpaka leo hatoboi Mutale. Angalia jana yeye na mali Mutale, na wakwambia hivi waende Mandala na mganga wake yuko Kigoma, akianika nguo hivi hakuna kamba, wampeleke huko huko wakamtibie, vinginevyo imeisha hiyo.
Una ipi la kumwambia Ahmed Ally?
Nachomwambia aendelee kuomba Mungu, yeye ni miongoni mwa binadamu wenye gundu kwenye ligi hii, yeye ni wa kwanza. Tafuta mganga Ahmed Ally akukoshe, vinginevyo huchukui ligi, huchukui chochote. Ahmed Ally ndo mtu mwenye gundu kuliko wote. Kocha kumwambia yeye endelea kusugua benchi, hutanyanyua kwapa hata moja. Hilo kwapa lako hilo litaendelea kuozea vitu vyeusi, litaendelea kujaa vitu vyeusi, hata kuwa na kwapa kama la Alikamwe ambalo kila akifika msimu ananyoa kwapa, ananyanyua. Kwa yule hatonyanyua kitu.
Walikuwa wanasema ubingwa msimu huu tayari, tuna gap la point moja.
Pointi moja sio kitu, kwa sababu yeye anazo za kwetu tatu.
Hata wao wamejipanga, sasa walipiga.
Amejipanga vipi? Nisikiliza nikwambie, miongoni mwa timu ambazo tukikutana nazo tuna enjoy ni Simba. Kwa ndio tuna uwezo wa kumpiga.
Kabisa kabisa kabisa. Tunamtaka mwali wetu, tunamtaka
Simba mna enjoy.
Tuna enjoy kwa sababu nakwambiaje, Simba ndo tunampiga yani vizuri.
mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka
Moja kati ya timu ambazo tukikutana nazo tunazifunga bila wasiwasi ni Simba. Ndio.
Wewe si muone
mwali wetu, tunamtaka mwali wetu,
Nani? Tulimpiga mkono ndio.
wamepigwa mkono ile Kagera.
tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka mwali wetu, tunamtaka.
Wao waliopigwa mkono sisi tumewapiga ngapi Simba? Kwanza Simba wameshinda goli 5 kwa ngapi? Kwa 2. Na sisi bado. Sisi tumeshinda ngapi? Sisi